Laiti ningelikuwa kiumbe mimi ni paka, roho yangu ingekuwa kwa samaki kutosheka, kitendo cha kurarua panya nisingemsaka, ningefanya urafiki mimi naye kujengeka, vyema bila unafiki kwa njia ya mwafaka, uadui siutaki usiwepo bila shaka. Paka unajua ni anapenda sana samaki, na hapa kwetu tumezoea wakisikia honi tu ile ya wauza samaki ile inabonyezwa wanaisogelea. Sasa hapa ni kwa mfano na ndugu ambao hawafahamiani, wamejenga uadui mkubwa baina yao. Sasa hii ni kama nasaha juu yao kwamba ule uadui hautakiwi kuwepo na washikane, wawe badala ya uadui waweko na urafiki.
Naam, basi hivi ndivyo ambavyo linaanza gumzo letu hivi leo. Huyu ni Nassor Hilal Kharusi, mshairi maarufu wa visiwani Zanzibar, ambaye tumemwalika hapa kwenye gumzo letu leo la Kurasa Mpya, na kama ambavyo umeona kwamba katufungulia kwa beti kutoka diwani yake mpya ya Mama Usihuzunike, ambayo pamoja na diwani zake nyingine ndizo ambazo zitakuwa kwenye gumzo letu leo hii la Kurasa Mpya. Karibu sana kabisa Bwana Nassor Hilal Kharusi, na tunashukuru kwamba umeweza kuungana nasi kwenye wasaa wetu huu wa gumzo. Labda swala la mwanzo kabisa ambalo natarajia kwamba kila mtazamaji angetaka kujua, mbali ya historia yako binafsi, lakini tuje mahususi katika historia yako hii ya uandishi wa ushairi, na tungetaka kujua kwamba umeanza vipi, umeanza lini kukusanya mashairi yako na kuyageuza kwamba ni diwani.
Kwa kweli sikuanza muda mrefu sana. Nilichapisha kitabu cha kwanza 2014. Kabla hapo nilikuwa nikiandika tu, lakini sikuwa na malengo ya kuhifadhi mpaka mwaka 2014 alipotokea mtu akanishauri kwamba nianze kufanya kitu kwa umakini zaidi, ndo nikaweza kuchapisha kitabu changu cha kwanza ambacho kinaitwa Diwani ya Barsheba Safari, na baadaye nikaandika kitabu chengine ni ushairi vile vile ambacho kinaitwa Hisia Zangu, na cha tatu kinaitwa Siku za Pishana, na hichi cha karibuni cha mwaka ambao umemalizika juzi 2020 ni hichi Mama Usihuzunike, ambacho kitabu hiki kilikuwemo katika orodha fupi ya mashindano ya fasihi ya Afrika ya Mabati Cornell jijini Nairobi mwaka 2019.
Labda tuje katika uwanja wa kifalsafa kidogo, kwa sababu napofuatilia tungo zako ambazo unaandika mara nyingi unajikita katika kuzingatia zaidi falsafa ya maisha na falsafa ya ushairi wenyewe. Labda na kwa hivyo tuzungumzie, kabla tujaingia ndani ya diwani yako hii mpya, tuzungumzie zaidi kuhusu kwanza falsafa ya ushairi. Nini maana ya ushairi kwako binafsi kama mshairi wewe? Nini hasa kwako wewe ushairi huu vipi unauchukulia, vipi una nafasi katika maisha yako?
Ushairi katika maisha yangu binafsi ni kuweza tu kutoa fikra zangu zikawafikia wengine. Katika upande huo alhamdulillah nafanya shughuli hiyo na watu wanapokea vizuri. Lakini kwa upande mwingine labda kutokea watu wanaohusika na lugha wakathamini au ikapatikana kipato, bado sijafikia huko. Lakini kwa upande wa kutoa fikra zangu zikawafikia wengine, nashukuru zinafika, na wakati mwingine zinavuka mipaka ya hapa nyumbani Zanzibar.
Naam. Ikiwa hivi Bwana Nassor ndivyo ulivyo ushairi kwako binafsi, Nini hasa unavyo utafsiri sasa ushairi, na kusudia nini hasa fasili ya ushairi kwako unaposema kwamba huu ndio ushairi wa Kiswahili, huwa hasa unauona kwamba una maana gani, una fasili gani hasa?
Bado mimi nasema kwamba ushairi ni mpangilio wa maneno wenye vina na mezani, lakini ni nasema kama ninavyosema kila siku, mara nyingi shairi inabeba fumbo, fikra na falsafa ya mwandishi. Sasa kuna dhana ya watu wengine kwamba ushairi si lazima mezani na vina, lakini mimi bado napinga dhana hiyo kwamba ushairi lazima wa Kiswahili ambao ndo tumeurithi sisi na ambao tunaojaribu kuendeleza, lazima iwemo vina na mezani ndio uweze kuitwa ushairi. Kwa sababu kama itakuwa hakuna na vina na mezani, chochote utakachokuwa umeandika basi kitakuwa ni ushairi, na itakuwa hakuna fundi wa ambaye anaitwa ni fundi wa ushairi. Kwa hivyo watu wote atakachokisema ambacho hakina vina na mezani au atakachokiandikwa kwa mujibu mwenyewe anavyopenda, basi itaitwa ushairi, itakuwa tumekwenda upande. Kwa hivyo kwangu mimi ushairi ni fikra, fumbo na falsafa iliyopangiliwa katika kanuni zake za ushairi.
Naam, naam, naam. Na ikiwa hii ndio fasili ya ushairi unavyoichukulia, ambavyo umeitafsiri Bwana Nassor bin Hilal Kharusi, ni lipi basi jukumu la mshairi katika jamii yake? Nakusudia kwamba kila taaluma au kila jambo bila shaka lililohusiana na kijamii, lazima jamii hiyo ama lazima mtendaji wa jambo hilo awe anahusisha jambo lenyewe na jamii yake. Katika hali kama hii, mshairi ana jukumu gani kwenye jamii yake?
Jukumu la kwanza ni kujitambua kwamba yeye ni mshairi, na ushairi unabeba dhana moja kubwa sana kwamba ni hekima. Ushairi ni hekima. Kwa hivyo mshairi anatakiwa katika maisha yake na ushairi wake awe siku zote anatumia hicho kitu ambacho kinaitwa hekima, kwa sababu ukifikiria kitu kimoja kwamba mshairi anaweza kuandika hadithi ndani ya beti 4 au beti 3. Hadithi nzima ambayo ilikuwa iandikiwe kitabu, yeye anaiandika katika beti 4 au 5 au 3. Na wengine mafundi zaidi anaweza kuandika beti moja ikabeba hadithi nzima. Kwa hivyo jukumu la mshairi kwa jamii yake ni kujitambua kwamba yeye ana wajibu wa kuonesha njia ya hekima kwa kile anachokiandika, kwa sababu shairi likiwa halina stara ndani, kwamba kila kitu mtu kakiandika wazi, basi kidogo ile nidhamu yake ya hekima itakuwa pale imepotea.
Asante. Tuje sasa Bwana Nassor kwenye diwani yako hii ya diwani ya Mama Usihuzunike ambayo tunaizungumzia hivi leo hapa. Najua mwanzoni kabisa tumefungua kipindi hiki kwa kupata beti moja, beti chache kutoka katika shairi Paka lililopo kwenye diwani hii, lakini hebu tuendelee kutudodesha kidogo, kutuonjesha kidogo kutoka diwani yenyewe, tusaidie labda beti mbili tatu za mashairi ambayo umeandika humu.
Tuna hili shairi la Uende Mavani. Uende mavani, upate nafasi uende mavani, muda wa kiasi uiname chini, sio kujihasi zama fikirani, hapo uyahisi mauti moyoni. Roho ikumbuke kwamba ina deni, na inasihike kweli ibaini, iko siku yake yaye njiani, shaka isiweke hilo la yakini. Tena zihimize hisia za ndani, mate uyameze yashuke kooni, ujibembeleze kujenga imani, kifo kiwaze kione usoni. Safari ya pale si mbali jirani, waja teletele imefika zamani, kame Kamwe sio ndwele tiba ugangani, haina simile wala ningojeni. Hii nafikiri iko wazi kwamba ni safari hiyo ambayo kila mtu atakutana nayo. Kwa hivyo tumeiandika katika njia hiyo, lakini kuna shairi katika kitabu hichi kipya ya ndoa. Ndoa sasa zina mitihani mingi kama tunavyojua katika jamii zetu, na baadhi ya watu wanaichukulia ndoa ni kitu chepesi sana, na wengine wanaoa kwa sababu fulani kaoa na mimi naoa. Kwa hivyo inatakiwa mtu kabla kuingia ndani ya ndoa aifahamu ndoa yenyewe ni kitu gani, na asiweke katika upande mmoja tu, kwa sababu ndoa ni raha, karaha, furaha na mambo mengine. Sasa nikaandika hivi: akili tumpimeni ambaye afikiria, apigapo goti chini kwenye ndoa kuingia, akajitia njozini fofofo kujilalia, kudhani ukivulini pepo amejipatia. Sisemi yupo motoni pabaya kaangukia, bali yumo safarini ni chomboni abiria, jahazi ikiwa wimbini dhuruba huinamia, na wakati shwarini kwa tuli katulia. Sijitii mtegoni na ila nikaitia, ni aula maishani muhimu kwenye dunia, kila jambo ni mizani ndiyo hapo hutimia, kahimiza manani kufuatwa zake sheria. Safari ambayo wakati mwingine inakuwa shwari, wakati mwingine inakuwa na mawimbi. Kwa hivyo mtu ambaye anadhani kwamba ndoa ni pepo moja kwa moja au ni moto moja kwa moja, basi atakuwa amekosea. Ndoa ni safari.
Naam, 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 Sheikh Nassor, bila shaka ndoa ni safari. Ndoa ni safari kama zilivyo safari nyingine zote katika maisha, zina miinuko na mabonde na milima na bahari na nyika na misitu, na bila shaka zina tambarare zake pia kama umezungumza. Asante, nashukuru sana habibi. Haya, tuje sasa katika tena kwako katika suala la kifalsafa kwenye shairi, kwenye ushairi. Kwa nini Bwana Nassor umekuwa mshairi? Nakusudia kwamba nini hasa ndoto yako? Wapi ambapo unataka unapojiona, unapoingia katika ushairi unataka ufike? Lengo, ndoto ya ushairi ni ipi kwako?
Ndoto hilo swala zito kidogo, lakini ndoto ya kwanza ambayo naifikiria ni bado ni kushiriki katika mashindano ya fasihi popote itakapokuwepo na kupeleka fikra zangu. Kuna mambo kidogo nimeyafikia kwamba kuna kitabu kimoja kilitolewa Uholanzi, jarida ambalo linahusiana na Afrika, walitia baadhi ya mashairi ambayo mimi nimekuandika katika kitabu cha hisia zangu, yalikuwa mashairi matatu. Kwa hivyo ndoto zangu ni kusonga mbele zaidi, na siko katika njia ya kutafuta kipato, lakini niko katika njia ya kutaka zile fikra zangu ziwafikie wengine. Kwa mfano, kama watatokea watu kutoka nchi nyingine na watahitaji kuandika yale mashairi ambayo mimi ninaandika kwa lugha nyingine, yakasomwa na watu wa sehemu nyingine mbali zaidi na hapa nyumbani, nafikiri itakuwa ni kitu kizuri kwangu.
Naam. Unapoiangalia jamii yako Bwana Nassor, unapoangalia jamii yako ya Kizanzibari mahususi hapo ambapo tunaizungumzia, na inavyomwangalia mshairi, mwandishi wa mashairi na mshairi kwa ujumla wake, unadhani kwamba anathaminika mshairi? Anapewa stahiki yake kama ambayo mwenyewe mshairi anajichukulia kuwa nayo katika jamii?
Ni wachache sana, ni wachache sana. Mara nyingi niseme ukweli kwamba bado watu hasa wanaoandika riwaya na ushairi hapa kwetu, wengi wanachukuliwa ni watu ambao wamekosa kazi za kufanya, kwa sababu sioni thamani yao mbele ya jamii zaidi, kwa sababu wakati mwingine hata unapochapisha kazi utatoa ndani ya mitandao, na ndani ya mitandao ile kuna watu wengi sana wanafuatilia kile ambacho unakiandika ndani ya mitandao. Lakini unaposema umechapisha kitabu na bei ukiandika pale, Katika wale watu pengine waliokuwa nao katika ule mtandao, unawezekana ukawa na watu hata 500, 600, lakini asitokezee akahitaji kukusupport kwa kile ambacho wewe umekifanya, akanunua kitabu. Sana sana akikuona anakuambia na mimi nataka. Wewe hatizami zile gharama na wakati wewe ambao uliutumia, na yeye akatoa mchango wake, akazidi kufaidika na kile ambacho unakiandika, unakisema, unakitoa. Ni mambo ya namna hiyo.
Naam, naam. Hapana shaka. Sasa kwa ushauri wako ama unapopata nafasi ya kuitathmini hali hivi ilivyo, nafasi, hadhi ya mshairi katika jamii yako, na kwa bila shaka waandishi wote wa kazi za fasihi tunazungumzia, si ushairi peke yake, lakini unadhani kwamba nini kifanyike sasa? Kipi ambacho unadhani jamii, serikali, taasisi ambazo husika na masuala ya fasihi na elimu na maarifa ya watu, unadhani kipi ambacho kinaweza kufanyika kuisaidia hali hii na kwa hivyo kuona kwamba sanaa hii muhimu sana kwa maisha, ushairi na sanaa nyingine za fasihi hazipotei?
Kwanza wazo nilikuwa nalo mimi ni kwamba hebu tufikirie kwanza, kuna mashindano haya ya Afrika Mashariki ambayo naweza kusema ni makubwa katika Afrika ya mabati, na toka yalipoanzishwa mashindano haya umekuta Wazanzibari wana nafasi zao miaka yote mpaka 2019 hapa. Na ajabu kwamba Kenya wao wanatumia Kiswahili Kenya, unaweza kusema nusu kwa nusu baina ya Kiswahili na Kiingereza, lakini bado wana kitu kama kile cha kuthamini lugha ya Kiswahili, kitu kikubwa sana wanakifanya. Lakini hapa kwetu hapajafanyika kitu kama kile, na hapa ndo nyumbani, tunaambiwa nyumbani pa Kiswahili. Basi wangelifanya kila mwaka, hapa sizungumzii kipato, nazungumzia ile thamani ya mwandishi ikaonekana, wakaweka zawadi kuwa mwandishi bora wa riwaya wa mwaka na mwandishi bora wa mashairi kwa mwaka. Ikawa kila siku vikifanyika vitu kama hivi, ina maana wale ambao wengine wadogo wadogo ambao wanaanza sasa kuandika wanapo pahali pa kukimbilia kuonesha vipaji vyao. Sasa hivi kuna kitu kidogo kinafurahisha kwamba ukiondoa kile kizazi cha uandishi wa riwaya na mashairi kilichopita nyuma miaka ya 60, 70 mpaka 80, hapa katikati miaka hii baada ya wao hawa hapakuwa na wengine, lakini sasa hivi pamejitokeza vijana wengi ambao wanaandika mashairi na wengine wanachapisha vitabu. Kwa hivyo unakuta japo hawana kitu kikubwa wanachokipata, lakini wanaanza kujitokeza, na wengine wanaandika vizuri kiasi ambacho unaweza kuwalinganisha wao baadhi yao na wale waliokuwa huko nyuma.
Asante. Labda swali jingine ambalo ningependa kukuuliza pia Bwana Nassor, najua kwamba watu wengi wana mashujaa wao kwenye mambo ambao wanayapenda. Binafsi wewe unapoangalia kazi za, wewe ni mshairi, lakini bila shaka umevutiwa na washairi wengine kabla yako na bila shaka waliopo katika zama zako ambao wamekuja wa zama hizi ambazo tunazungumzia, washairi wapi ambao kwa hiyo wana athari kubwa sana?
Kwanza binafsi napenda mashairi ambayo yamebeba falsafa. Kwa hivyo nikiangalia mashairi kwa mfano ya kina Profesa Said Ahmed, nikiangalia mashairi ya Bwana Shaban Robert, na nikiangalia mashairi yaliyokuwa yakiimbwa na Siti Binti Saadi, ni mashairi ambayo yamebeba falsafa kubwa ndani yake. Sasa katika wachanga wako wengi sana, lakini kwanza nimtaje yule ambaye alishinda kwenye mabati. Kuna kijana mmoja anaitwa Mohamed Songoro na mwingine Arshad Ali. Kuna kijana mwingine anaitwa, nimemuona anaitwa Osman Hamza. Kuna mwingine anaitwa jina lake Haji Amur Haji. Nimeangalia kazi zao, ni kazi ambazo ni nzuri sana, pamoja na mtu mzima mwenzangu mmoja, lakini ameanza kuandika karibuni, maarufu anamuita Ben Othman, pamoja na Ali Hilali. Hawa kazi zao ziko katika kiwango kinachopendeza.
Asante, asante, asante. Turudi sasa tena katika diwani yako hii mpya, Mama Usihuzunike. Mara nyingi washairi tunapoandika, wengine huwa wanasema kwamba mshairi ni mtu ambaye anatumia maneno yake kuelezea hadithi za wengine, ama ni mtu ambaye anayasema yale ambayo wengine wanataka kuyasema, lakini yeye anasema kwa njia ambayo wengine hawawezi kuyasema. Mashairi gani kwenye diwani yako hii Mama Usihuzunike ambayo ni yako binafsi, usisema yanaelezea hadithi yako binafsi, ni mashairi ambayo yanakuzungumzia wewe mwenyewe Nassor Hilal Kharusi?
Takriban ndani ya ushairi au fasihi, kama haikukuta wewe itamkuta mwingine. Wakati mwingine inakuwa kama ubashiri, unabashiri ambalo litatokea au muandikia mtu. Kwa hivyo mimi na wengine ni sawasawa. Labda nisome hii ya maisha ya utotoni ambayo ina ni mimi au mwingine yoyote. Huwaza akikumbukia maisha ya utotoni, ni njozi hujiotea, husafiri fikirani, zamani hujirudia, hutabasamu moyoni. Maisha ya utotoni huwaza akikumbukia. Tukila tusivyochuma hatukujua thamani, tukingoja wetu mama atupe vya mikononi, kukosa kwetu dhuluma tukiingia vilioni. Mapenzi yao wazazi hayakuwa na kifani, wakijituma kwa kazi ili tuwe furahani, katika yetu makuzi kutuchunga kwa makini. Hatukubeba mizigo kuumiza migongoni, yote kwetu ni madogo mepesi mwetu moyoni. Roho safi bila zogo ni mapenzi na imani. Sasa twayashuhudia mengi sana ukubwani, yale yalotolemea metukabili usoni, dunia metuinamia, hakika tutaabani. Maki utu uzima, ukifikia utu uzima unakuwa taabani tena, na wakati ule utoto unakuwa huna mizigo ya kubeba.
Nimeelezea hapo mwanzoni, Sheikh Nassor, nimeelezea kwamba hata mimi kukutana na wewe ni kwa sababu ya mitandao ya kijamii, na kusudia kusema kwamba kwanza nilianza kukuona kwa mitandao ya kijamii, beti zao kuziporomosha na nikavutika nazo, na ndio baada ya muda sana tukutana uso kwa macho, na leo hapa tena tupo katika Kurasa Mpya, na chimbuko hasa la Kurasa Mpya unalijua binafsi kwa sababu wewe ni miongoni mwa wale ambao waliandika, ni wachangiaji kwenye diwani ya Kurasa Mpya ya awali. Ama leo hii Kurasa Mpya imekuwa ni jukwaa, ni sehemu ya gumzo letu hapa kwenye mtandao. Lakini nakusudia kusema hasa ni kwamba nini mustakbali wa ushairi katika zama hizi ambazo mitandao ya kijamii imekuwa ni jukwaa moja kubwa kabisa, si tu la mawasiliano kwa maana ya kusalimiana na watu, kujuana hali zao, lakini pia la kupashana habari na pia kusambaza maarifa na elimu. Nini mustakbali wa ushairi?
Si ushairi tu, mustakbali wa kila kitu katika ulimwengu wa mtandao, kwa sababu katika ulimwengu wa mtandao kuna wanaoangalia mtandao kwa kupenda jambo fulani, na wengine kwa kupenda jambo fulani, na wengine kupenda jambo fulani. Sasa cha muhimu hapa kwa upande wa ushairi, je, bado wako watu ambao wana mapenzi na ushairi katika njia yoyote ile? Sasa hili ndo jambo la kufanyiwa utafiti ikajulikana, na kama wapo basi bila shaka watakuwepo ambao watapenda mashairi ndani ya mtandao na wengine watapenda mashairi ndani ya vitabu. Sasa wale ambao wanaandika mashairi ndani ya mitandao watapitia njia gani ili wale wapenzi wa shairi wa ndani ya mtandao wataweza kulipia kile ambacho wao wanakisoma? Lakini huwezi kufanya chochote kwanza mpaka ujue Walengwa wa zile kazi za kishairi ndani ya mitandao wapo au hawapo, na kama wapo ni kiasi gani. Kwa hivyo dunia sasa hivi mambo yote yamekabiliana na huu mtandao, na mtandao huu matumizi yake imekuwa ni kama upepo, yani upepo huna njia ya kupingana nao. Sasa kama huna njia ya kupingana na upepo, ina maana sasa ujue namna gani utakapokuja utakabiliana nao ili usikuathiri. Sasa hili ndio jambo ambalo linatakiwa kuzingatiwa.
Naam, naam. Asante Sheikh Nassor. Swala la mwisho kabisa leo tufungie kipindi chetu hiki ni hili. Wewe ni mshairi, umeshiriki katika mashindano mengi sana ya ushairi, umeandika kazi zako na nyingine zinasomwa kama unavyosema umesema mwenyewe, imechapishwa katika majarida ya kimataifa. Unadhani ungelikuwa na nafasi ya kuwashauri vijana ambao wanainukia sasa kwenye ushairi, ungewapa ushauri gani? Kipi ambacho ni nasaha zako kwao panapohusika ushairi wetu wa Kiswahili?
Ushauri wangu ni kwamba tuipinge kwa nguvu zote ile dhana kwamba ushairi si lazima vina na mezani. Tuseme kwamba ushairi wa Kiswahili, ili uwe ushairi Kiswahili ni lazima uwe na vina na mezani, kwa sababu hao washairi ambao wamesifika wa zamani na leo wamesifika kwa sababu ya kuandika fikra zao vizuri kwa vina na mezani, wakiwa na maudhui yaliyobeba hasa maana ya ushairi. Maana si kila shairi linaweza kuwa shairi, kwa sababu ile fikra na maudhui yake na mtiririko pamoja na vina na mezani ndo hutimia likaitwa shairi.
Naam. Naam, naam. Tayib, asante sana kabisa Bwana Nassor Hilal Al-Kharusi, mshairi kutoka visiwani Zanzibar, kwamba leo umeungana nasi hapa kwenye Gumzo la Kurasa Mpya, na tunakushukuru pia kwa mchango wako kwenye fasihi yetu ya Kiswahili, mchango wako kwa ushairi wa Kiswahili na diwani zako nne ambazo mpaka sasa hivi umeshachapisha, bila shaka ni sehemu kubwa sana ya ghala la fasihi yetu. Basi nazidi kuombea kheri. Asante sana kabisa Bwana Nassor. Na kwako mtazamaji, bila shaka umefaidika kama nimefaidika mimi na mazungumzo yetu leo hapa na Bwana Nassor Hilal Kharusi, mshairi huyu wetu kutoka visiwani Zanzibar. Basi nakuaga kutoka Gumzo na nakuomba kwamba tuwe tena pamoja hapa wiki ijayo kuzungumza juu ya waandishi, vitabu na fasihi yetu.